Ukimya uliozidi katika boma la familia hii unaashiria masikitiko walionayo jamaa hawa baada ya mtoto wao kujeruhiwa. Mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 17 ambaye nitampa jina Amina anadai kuwa alishambuliwa na wenzake siku ya Jumamosi jioni wakimshutumu kwa kuhusika katika sanaa ya uigizaji.
As the chair lady of the club, the journalism club, ilinibidi niende na wanafunzi wengine. We were 49 in number. And then kufika huko, we had the program was planned and we had different activities, of which I did modeling, I did music and I did dancing.
Kulingana naye ni kuwa kuna baadhi ya wenzake ambao hawakufurahia uraibu wake wakamshambulia kwa misingi kwamba alikwenda kinyume cha maadili ya Uislamu.
Wakani surround, wakaniuliza, "What did you go and do there?" Nikawauliza, kwani what mtu anaenda kufanya nini functions? And then the one girl, she slapped me, she brought me down. Wengine pia wakakuja wakanipiga, walikuwa wamebeba mbao, mawe, everything na masticks. They beat me up. They were saying, "Kill her, we go to paradise."
Walikuwa wanataka wamshikishe ndafu kwa vile walipoenda kwa hiyo journalism club contest, aliwaibisha kwa kuvaa trouser, alafu kwa kuvaa a blouse na hakuwa amefunga hiyo kitambaa ya Waislamu.
Yeye mwenyewe amenieleza, mami, niko na nyimbo, niko na talanta, niimbe, ninaweza kusaidia hawa, ninaweza kusaidia. Singine tena anasema yeye anataka kuwa mtangazaji. Mbona huyu peke yake leo ametoka ati ni dini ya Islamu akubaliwa tu kutangaza?
Afisa mkuu wa elimu wa kaunti ya Isiolo na afisa mkuu wa polisi wa Isiolo walithibitisha kisa hiki.
Ni hata kama ni minor assault, sababu hata tufungue file. We record statement from the wanafunzi wale wamekuwa mentioned. And then if the school management is unable to solve the case, we take the case to the court.
Walichukua hiyo hatua ya kuwafukuza waende nyumbani wiki 2, alafu wakati watarudi pamoja na wazazi wao. Alafu hapa kwingine wale BOG ama Board of Management watakuwa wamekusanywa, wakae kwa mkutano, wawasikilize kile wanasema, alafu waweze kuchukua hatua yenyewe.
Amina anahisi kuwa kuna wanafunzi wanaokosa kukuza vipawa vyao kwa misingi isiyothabiti.
Why can't we have students from Northeastern who have talent? They are there, but they are scared of showing off or shining out because wanaogopa. So I'll advise the religious leaders to please talk to the students and make them understand that these talents means a lot nowadays.
Wasimamizi wa shule hiyo ya upili ya wasichana ya Isiolo walidinda kuzungumza na runinga ya Citizen. Victor Wetende, Citizen Nipashe.